You will just find one day from nowhere.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unapata mtu anakutafuta tu, bwana.
You'll just find somebody tell you, my friend,
Kuna kazi nyingine ipatikane, hebu kesho nitafute kwa ofisi.
there is a certain job that is here. Find me in my office.
Praise God.
Amen.
Kuna kitu ambaye ilifanywa kitambo na ikasahaulika.
There is something that was done in the past and then it was forgotten.
Baba yako alinisaidia sana.
Your father helped me so much.
Ule mtoto yako fee yake yote nimelipa.
Amen. I have paid all his fee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ambapo kitu ambaye unafanya leo
There are things you're doing today.
itabaki kwenye kumbukumbu.
It will remain in the history.
Itaandikwa.
It will be written.
Praise God.
Amen.
Itaandikwa na itawekwa.
It will be written and it will be one day.
Siku moja tu Mungu atasema ya kwamba wewe umehudumu pale kwa miaka mingi.
God will say that you have ministered in that place for many years.
Praise God.
Praise the Lord.
Jinsi umekuwa ukiletanga matoleo yako,
The way you have been bringing your offering.
unatoaga hata zaka pale, Mungu anatazama.
You have been bringing your offering, God is looking.
Unatoaga tithe wewe.
You have been tithing you.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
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 Utapata kama kitu ambaye ilifanyika kitambo.
You will find something that was happened in the past.
In the book of First Samuel. First Samuel, yeah, ni First Samuel.
The book of First Samuel.
Kuna jambo ambaye ilitendeka.
There is something that happened.
Historia ya Saul na David
The history of Saul and David and Jonathan.
na Jonathan. Wakati baba yake ataka kuua Daudi,
When the father wanted to kill David,
Jonathan alikuwa anakujaga na mwambia, pana, leo usikae pale,
Jonathan will come and tell David, no, don't sit there today.
jifiche na uende.
Just hide yourself and run.
Hakuwa anajua.
He never knew.
Praise God.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Lakini baadaye nini ilitendeka?
But afterwards, what happened?
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Wakati vita ilitokea katika ufalme wa Saul,
When there was a battle in the kingdom of Saul,
kulikuwa na yaya ambaye alikuwa anangoja Mephibosheth.
there was a housemaid that was keeping Mephibosheth.
Na kwa bahati mbaya wanapotoroka, wanapoenda,
By bad luck, when they were escaping and running, the child fell
huyu mtoto alianguka na akakuwa kiwete.
and he became lame.
Na wakati walitoroka, manake hao watu walikuwa wanatafuta mtu yote anaungana na hii ufalme alikuwa na wawa.
And when they ran away, because they were looking for anybody connected to that kingdom,
Walitoroka wakaenda Lodeba.
they ran and went to Lodebar.
Huko ndiye alikuwa amefichwa.
That was the place that he was hidden.
Akaenda kakaa Lodeba katika nyumba ya Amiel.
And he went and stayed in Lodebar, in the house of Amiel.
Huyo kijana ambaye anaitwa Mephibosheth
And that son that was called Mephibosheth, he was taken to Lodebar.
alipelekwa Lodeba. Pale alifichwa ili ya kwamba asiuawe.
And in that place he was hidden, so that he may not be killed.
Kitu ambaye inanifurahisha ni hivi: wakati Daudi alichukua uongozi, alikuja akauliza, kunaye mtu yeyote katika hapa
The thing that makes me happy, when David took over the throne, he came and asked, is there anyone in this house that I may show him kindness?
nimfanyie rehema? Ilipatikana kunaye mtu, kuko na mtoto wa Jonathan ambaye hakuuawa.
And they have found one man, a son of Jonathan that was never killed.
Anauliza ya kwamba na ako wapi?
He was asking, where is he?
Anaambiwa ya kwamba ako katika Lodeba.
He was told that he was in Lodebar,
Lodeba ni mji ambaye imesahaulika.
in the place where that he has been forgotten.
Lodeba ni mji ambaye hakuna makao.
That is a town with no place.
Ni mji ambaye watu waendelee.
It is a place where people don't progress.
Ni mji ambaye iko chini.
It is a place of low standard of life.
Inaitwa Lodeba.
It is called Lodebar.
Daudi anatumana.
David was sending.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wacha niwaambie,
Let me tell you,
unaweza fanya kitu leo
you can do something today.
haujui.
You never know.
Praise God.
Hallelujah.
Praise Jesus.
Amen.
Unaweza bariki mtu leo,
You can bless someone today,
haujui kule baraka yako itatoka.
and you never know where your blessing will come from.
Wakati Daudi akachukua uongozi, anauliza yawa, kuna mtu? Ni iko mtu, ako wapi?
When David asked, is there anybody? And they said, yes, there's somebody. Where is he?
Eti ako huko, ako huko Lodeba.
He's just there in Lodebar.
Alafu jamaa anasema kwanza ni kiwete.
And the person who was answering the king said, he is lame.
Manake hiyo nyakati hatukuwa na crutches ya kutembea naye.
Because at that time there were no crutches of walking.
Hatukuwa na wheelchair.
We never had wheelchairs.
Hebu niambie jinsi huyu jamaa alibebwa.
Tell me how the man was carried.
Huyu jamaa alibebwa tu hivi hivi.
He was just carried in an ordinary way.
Anapelekwa
He was being taken
katika ufalme.
to the king.
Eti kutoka leo wewe kijana utakula kwa meza yangu.
From today, young man, you will eat at my table.
Mtu ambaye alisahaulika.
A man that was forgotten.
Praise God.
Praise the Lord.
Mtu ambaye alisahaulika.
A man that was forgotten.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unaweza kuwa hapa na ulisahaulika na wazazi, ukasahaulika na watu wa ukoo.
You may be here and you are forgotten by your parents. And you're forgotten by the people of your family.
Wakifanya jambo hauwezi ukapigiwa simu.
When they are doing things, they don't consult.
Wanasema ati usimpigie simu, wewe hana kakitu.
They say that don't call Atieno, she doesn't have anything.
Usipigie simu, hana.
Don't call her. She doesn't have.
Hao ndio watu ambao walisahaulika katika mji wa Nairobi.
Those are the people that were forgotten in the town of Nairobi.
Lakini nimekuja kutangaza ya kwamba unapokaa katika mlima wa Sayuni,
But I've come to announce, when you stay at the Mount of Zion, where people are delivered,
mahali watu wameokoka, mahali watu watakatifu wanapatikana, mahali watu wako, siku moja hiyo kitu unatoka naye.
where holy men gather, where people are, one day, that thing you will go with it.
Siku moja tu Mungu atatumana.
One day, God will send for your sake.
Kuna watu watatu ambaye Mungu amependa kutumia sana.
There are three kinds of people that God really likes using.
Sijui kama mmesoma hiyo kitabu.
See, I don't know if you have ever read that scripture.
Tuko na watu wangapi?
We have three kinds of people.
Sema tatu. Watu wangapi?
Three kinds of people.
Sema tatu.
Say three.
Mmoja anaitwa Akaiko. Akaiko.
The first one is called Hakaiko.
Mmoja anaitwa Stefano.
Another one is called Stefano.
Mwingine anaitwa Furnato.
Another one is called Funato.
Nani amesoma hiyo Biblia?
Who has ever read that scripture?
Sasa Biblia ni kubwa.
I told you the Bible is so broad.
It's very big.
It's very big.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wangapi?
Three kinds of people.
Hao watu wanapokuja katika maisha yako, maisha yako itabadilika.
Those three kinds of people, when they visit your life, your life changes.
Maisha yako itafanya nini?
Your life changes.
Sema maisha yako itabadilika.
Say that my life will change.
Wanapatikana kwa kitabu cha Matendo.
They are found in the book of Acts of the Apostles.